Sisi ni ya Waswahili, ndio maana vipindi vyetu vingi vya Kiswahili. Tunamaanisha Waswahili wanawajali Waswahili wenzao. Kuna kitu kinaitwa AFCON, mnajua eh? Tanzania tumeingia, si ndio? Kwa mara nyingine tena ili kombe alifanyiki Tanzania. Sasa hivi najiuliza hapa wangapi tuna nauli ya kwenda kuliona hiyo AFCON huko nani Ivory Coast? Wangapi? Nauli ya Mbagala tu hatuna. Hatujui hata tutakula nini. Sasa EFM kupitia TVE, TV yetu imepartner, kupartner ni kuungana kuwa marafiki na DStv. Sasa hivi utaweza kuona michuano ya AFCON kupitia TVE. Makofi kwa TVE. Safi. Sasa inakuwa nimewapa nauli kivingine. Kwa hiyo tunaangalia AFCON tukiwa hapa hapa Tanzania, si ndio? Eh? Sasa bila kupoteza muda nimwite partner wetu ambaye ni DStv, ana mwakilishi wake hapa anaitwa Shumbana.
Asante, asante, asante sana.
Inabidi usogee hapa. Ehe. Huyu mmesikia eh? Huyu ni bosi. Huyu ni bosi kutoka pale DStv. Asubuhi akaniambia Mpoki, naweza nikaja watu niibia viatu, nikamwambia Kawe wastaarabu sana. Ndio maana kavaa mchuchumio. Kawe sio wabuni, Kawe ni wastaarabu. Sasa ana maneno mazuri kutoka DStv ukichanganya na TVE anawapa. Shumbana, karibu sana.
Asante sana jamani, Kawe mambo vipi? Nafurahi sana. Sasa asante. Okay. Jamani, kikubwa ni kwamba michuano ya AFCON inaanza.
Alafu wewe ndio.
DStv tukaangalia kwamba washirika wetu EFM TVE wana mpango mzuri sana.
Ndio.
Tukaona ni bora mpango wao wasiufanye peke yao. Raha ya haya mambo hasa Taifa Stars inashiriki, timu yetu ya Tanzania inashiriki.
Yes.
Twende kwa pamoja, tushikane mikono kuhakikisha kwamba safari ya AFCON inayoanza tarehe 13 mwezi huu wa kwanza na itakamilika tarehe 11 mwezi wa pili, tunakuwa tuko sambamba.
Yeah.
Kuanzia kuangalia Taifa Stars itakapocheza, Taifa Stars itakaposhinda, Taifa Stars itakapoenda hatua nyingine.
Ndio.
Mpaka sijapenda, mbona hujasema ndio?
Ndio. Oya shemeji yenu.
Kwa hiyo naomba niseme wanawakawe, AFCON 2024 yapo wanaita 2023 itapatikana live ndani ya TVE ambayo inapatikana ndani ya DStv channel number 295.
Ndio. Yeah. Safi. Safi. 295. Yaani manake DStv umefanya hawa wasisafiri, wasiende vibanda umiza, waangalie TV wakiwa nyumbani.
Kabisa kabisa geto. Na tunachokisema ni kwamba wewe tulia na namba 295 DStv.
Ndio. Yes.
Kwenye AFCON usiende kokote. Mswahili channel yako ni namba 295 DStv, unapata AFCON mechi zote.
Ndio.
Hilo ndo la kwetu kwenu.
Yes, wewe kaa geto, shika remote yako, mwite mtoto mlie karanga.
We Mpoki, umesemaje hapo?
Na naomba tu niwakumbushe kwamba uzuri wa channel 295 TVE ndani ya DStv inapatikana kwenye vifurushi vyote vya DStv.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika gharama kubwa, hapana. Ni shilingi 10,000 tu mwezi mzima. AFCON ikianza mpaka inaisha wewe umetumia shilingi 10,000 tu.
Tu.
10,000 tu, hakuna ziada.
Moja tu. 1000 moja ziwe 10, 5,000 mbili.
Ni mwezi mzima, sio siku moja.
Kabisa.
Na hiyo ni ndani ya DStv pekee. Wao unaambiwa tulia namba 295 DStv. Ndipo TVE na AFCON, TVE na Mswahili, TVE na DStv inakuletea AFCON kwa mwaka huu, mechi zote kuanzia 13 Januari mpaka 11 Februari.
Yes. Na, yes.
Tuko na nyinyi
Na unachofanya ukishaangalia AFCON kama unaona half time unabonyeza kidogo jua kali, uongo eh?
kabisa
Ukikaa kidogo unaenda Huba eh?
kabisa.
Ukikaa kidogo unaenda Original Comedy eh? Ukikaa kidogo unaenda Divas and Hustler.
Umetisha.
I say.
Jamani, haya ni mambo yetu. Tulia namba 295.
Yeah.
TVE, DStv AFCON inapatikana mwezi mzima, hakuna utakachokikosa. Ni ndani ya DStv namba 295 TVE.
Umemaliza
Malaika, ninakupenda malaika.
Bwana, watu wangu wa Kawe, mambo vipi? Mimi hapa Kawe na pahesabu kama nyumbani kwa sababu nimesoma kwenye shule ya Mbezi Beach hapa, alafu mimi ni mkazi wa Msasani. Kwa hiyo Kawe hapa lazima upite. Kwa hiyo mara zote ambapo tunakuja Kawe, love inakuwa inaonyeshwa kwa sababu tupo nyumbani. Kwa hiyo uliuliza AFCON ilianza lini? Kwa mara ya kwanza AFCON ilianza mwaka 1957 na wakati huo ilikuwa inashirikisha timu tatu peke yake, na Misri kama sikosei ndio walikuwa mabingwa wa kwanza. Na kwa Tanzania kwa mara ya kwanza tulishiriki AFCON mwaka 1980. Hii inakwenda kuwa ni mara ya tatu tunakwenda kushiriki AFCON, lakini furaha ni kwamba AFCON tunakwenda kushiriki, maanake siku zote tumezoea kuona mpira tunajipa timu za wenzetu, wengine wanakuwa Nigeria, wengine wanakuwa Cameroon, wengine wanakuwa nani, lakini safari hii shangwe linanogeshwa kwa sababu timu yetu ipo. Kwa hivyo tunapata sababu ya ziada ya kuishabikia timu yetu. Lakini pia ambacho mnatakiwa kujua ni kwamba timu yetu nafasi inayo, hata kama inaonekana kwamba tumepangwa dhidi ya timu ngumu, lakini ukishinda mchezo mmoja.
Letea mechi zote utazishuhudia live kupitia channel namba 295 ndani ya DStv. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, kila kitu mtakipata pale, historia ya timu, historia ya viwanja ambavyo vitatumika, vyote mtavipata pale. Kwa hiyo nyinyi kaeni mkao wa kula, na tuko tayari kuwaletea kila kitu ambacho kinaendelea kule nchini Ivory Coast. Na naamini kwamba Taifa Stars inaweza kutinga katika hatua ya robo finali. Unaamini? Basi wewe umetisha wewe. Una fungu lako peponi.
Aya, twende finali kwa mshambuliaji gani?
Asante. Una wasiwasi?
Kwa beki gani?
Kwani hujui beki zetu?
Kwa kocha huyo kwio.
Adel Amrouche.
Aya, kocha Taifa Stars kashashinda mechi ngapi?
Mpoki, unamjua Tarin Alirakia?
Simjui Tarini wala Tarakimu.
Unamjua Haji Mnoga?
Sisi tutoboe mbele ya Morocco. Soboto.
Unamjua Kwesi Kawawa?
Kawawa namjua mpaka Mwinyi.
Alafu nikwambie kitu Mpoki, tunaanza na Morocco tarehe 17. Kwa hiyo ndo utatujua sisi nani.
Aya, mnamjua Ashrafu Hakimi nyie? Wewe utoke kwa Morocco mimi najichubua.
Wewe unamjua Ibrahim Bacca wewe?
Ah, utatoka kwa Kongo, Tanzania itatoka kwa Kongo.
Wewe unamjua Mbwana Samatta wewe?
Nani?
Wewe hapo.
Samatta mtoto mdogo na kama Mbagala hapo.
Wewe unamjua Mzamiru Yassin wewe?
Nani?
Mzamiru Yassin.
Mzamiru kanywa pala kama mimi yule. Vipi huyu?
Unamjua Novatus Dismas?
Novatus yule mtoto mrembo kabisa Miloshi anakaa Kilimanjaro hapo. Mimi na msuli kuliko Nova, nivue. Vipi nyinyi?
Mpoki. Tarehe 17. Fresh eh?
Tuweke dau, tuweke dau Fatuma.
Ndani ya DStv.
Tuweke dau, mechi ya kwanza Taifa Stars anafungwa, tuweke dau. Wewe. Oya, wewe unamtaka Fatuma una geto? Ah.
Tuweke dau Mpoki.
Eh?
Eh, ndio.
Unamtaka huyu?
Kwani ana shida gani?
Angalia vijana kayo wanakukamia. Wasi umeona kijana atakukamia huyo. Sasa Fatuma usiondoke. Lakini pia mimi nataka niwaletee tena mrembo au nilete mwanaume? Mrembo eh? Aya, wangapi wanamjua Esther Maongezi?
Ya, habari za saizi. Nataraji nyote wazima. Yes, kiuhalisia tumejipanga kuwaletea madini na kuwachambulia mchezo wa mpira wa miguu katika michuano ya AFCON kwa kiwango cha juu sana na kwa uweledi wa hali ya juu sana. Mimi na timu yangu na wenzangu wote tumeshafanya maandalizi yetu, kazi kwako. Sasa sisi tunaocheza mpira au tunaodili na mpira tuna misemo mingi na maneno mengi, lakini mimi nitakwambia neno moja tu la Kilatini siku ya leo.
Lipi hilo?
Yes, wanasema octa non verba.
Octa non verba hapa Kawe yote mjala.
Yes. Octa non verba maana yake maneno kidogo, vitendo zaidi.
Vitendo vingi.
Sasa subilieni vitendo vyetu kuanzia tarehe ambayo imetajwa rasmi, lakini usikose kutizama kwenye DStv channel number 295 utaona madini.
Na Na mimi nakupa neno la Kilatini.
Naam.
Walatini wanasema in vino veritas. Yaani kwenye pombe kuna ukweli.
Uongo?
Yuko sahihi, yuko sahihi.
Mimi nimesoma wewe.
Yupo sahihi. Japo wenyewe sasa Walatini wanatamka in vino veritas.
Umeona?
Maana yake kwenye mvinyo kuna ukweli. Wanasema unaweza ukawa na mwanafamilia anawakosea, unashindwa kumtoa nishai au unashindwa kumwambia ukweli. Lakini ukipiga vyombo utamwambia ukweli.
Na lingine sasa,
mimi huyu ndugu yangu namwambia ukweli.
Na lingine anasema kila kilembwe bwela.
Hiyo kaniacha, hiyo kaniacha.
Hawezi kujua huyu. Pamenifasi chikutambize maprodian. Yaani ukiwa na demu akija geto, toa kochi. Kibaki kitanda. Sawa, sasa.